Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mwongozo ambayo sheria Mwenyezi Mungu imetupatia ni kujaribu kujua sira ya watu wema waliotangulia. Na dhikru salihin, unapozungumza juu ya waja wema, inakuwa sababu ya wewe kubadilisha maisha yako, kwa sababu inaathiri namna utakavyoishi pindi ukiona waja wema wanavyoishi. Na leo insha Allah ningependa kuchukua muda huu kuweza kuangazia maisha ya mmoja katika watu wema waliotangulia as-salihin. Na huyu ni mtu ambaye alipata mitihani mikubwa katika maisha yake, lakini hiyo ikampelekea yeye kuwa karibu na Allah jalla jalalu. Naye leo tutamwangazia mtu anayejulikana kwa jina Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mulaqab bi Zayn al-Abidin. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, na jina lake ikiwa ndo hiyo mulaqab na laqab aliyoitwa ni Zayn al-Abidin. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa katika waja wema ambayo waliopitia katika ardhi hii, na leo naomba tuchukue muda tumwangazie ili tumuige, kwa sababu ni katika salafu salih ridwanullahi alayhim. Alizaliwa Ali Zain al-Abidin katika mji wa Madina baada ya miaka 30 ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kuaga dunia, kwa sababu tunajua Rasul sallallahu alayhi wasallam aliaga dunia katika mwaka wa 11 ya Hijra, na Zain al-Abidin alizaliwa mwaka 38 ya Hijra. Sasa tofauti iliyoko baina yeye na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni miaka 27. Alizaliwa 27 years after the death of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alizaliwa katika mji wa Madina, na babake ni Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, babu yake awogis ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hababa yake ayedis ni Fatima binti Rasulillah. Huyu ni mtu ambaye ametoka kutoka beit, nyumba iliyokuwa na sharaf. Na Al-Hussein ibn Ali ni katika viongozi waliokuwa walioishi katika dunia hii na ni katika viongozi katika janna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna, hawa wajukuu wangu Al-Hasan na Al-Husayn watakuwa ni viongozi katika janna, wanaongoza vijana na mabarobaro. Sasa Al-Husayn tushamjua, na mamake Zain al-Abidin hakuwa Mwarabu, mamake alikuwa ni Mfurs kutoka Persia. Ikiwa tumejua nasaba ya babake kwamba min ali baiti Rasulillah, bali babake ni katika sayyid shabab ahli aljanna, bali babake ni mjukuu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, min ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Babake alileleka katika nyumba ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama mamake ni nani?
Katika khilafa ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, baada ya vita vya Ridda katika khilafa ya Abi Bakr radhiyallahu anhu, na Uislamu ukapata nguvu katika nchi ya Kiarabu na ikarudi kama ilivyokuwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa, akaamua kueneza Uislamu dunia nzima. Wakafika nyuma ya nchi za Kiarabu mpaka Afrika, wakafika mpaka Masr, mbele wakaenda mpaka Iraq, upande wa magharibi wakaenda mpaka nchi ya Roma, katika dola ya Roma waliokuwa wakiishi Sham. Uislamu ulienea ikaingia katika nchi dola ya Kiislamu zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, na wakawa ni wenye kuwashinda Furs ambao walikuwa sehemu za Iraq, na kiongozi wao alikuwa akijulikana kwa jina Yazdajird. Huyu Yazdajird yeye ndo alikuwa kiongozi pale, na vita ilipotokezea katika vita vya Qadisiyah, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia nusra Waislamu mpaka wakaingia katika nyumba ya mfalme aliyekuwa akiongoza sehemu hizo ya Furs, nani? Yazdajird. Wakachukua kila kitu wakawapelekea Waislamu, Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardhah. Na zama hizo walikuwa na watumwa, adonsi, slavery, na ilikuwa ni ada zama hizo, watu wakipigana, yule anayeshinda achukua mali yako, achukua wanawake wako, achukua watumwa wako, wote anakuwa ni wake. Na hivi ndio ilivyokuwa utumwa, slavery ilikuwa ikikua wakati huo. Katika wale ambao walioletwa Madina kutoka nyumba ya ufalme Yazdajird, alikuwa na wasichana watatu amewazaa. He had three daughters, saddex gabdhood uu lahaa. Hawa wasichana watatu walipofika Madina wakawa sasa ni slaves, ni watumwa, kwa sababu waliingia vita na Waislamu wakashindwa. Sasa wale walioshindwa wanakuwa ni slaves. Katika hali kama hii, hao wasichana watatu mandugu, baadhi almuarikhin wanasema walipofika Madina wao ni watoto wa mfalme, wao ni watoto wa mfalme. Na aliyekuwa kadhi zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika mji wa Madina ilikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah. Na hakuna mtu katika masahaba ambaye alikuwa akifahamu masala ya qadha kama Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah. Ali alipoona wasichana wa wafalme wamedhalilika na wanauzwa na walikuwa ni watoto wa mfalme ambaye hujulikana kama Yazdajird, akaenda kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia na kukumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno gani? Ar-Rasul asema, irhamu aziza qaumin dhal. Ar-Rasul asema, ikiwa kuna watu ambao walikuwa na cheo wameheshimika, siku wakidhalilika muwahurumie, muwahurumie kwa kukaa nao vizuri na kuwapa heshima. Mtu amekuwa mfalme anafanywa mtumwa, yafanywa mtumwa, aenda yachukuliwa na mmoja katika Waislamu, hajui huyu alikuwa ni nani kabla Uislamu, kisha wanakuwa ni wenye kuwakosea adabu na kuwapiga. Asema hawa wasichana walikuwa katika nyumba ya ufalme, emu tufanye muamala mzuri na wao na tufate wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa na heshima zao, mtu alikuwa na cheo chake, mtu alikuwa na mali yake, alikuwa akiheshimika.
Alikuwa akitukuzwa, alikuwa ni mwenye kuthaminiwa, alikuwa akisikizwa. Then all of a sudden hana mbele hana nyuma. Si nyinyi pia katika nchi yenu hapa kuna watu ambao walikuwa ni ma MP, sio? Kisha baadaye wanatimuliwa, wanaletwa watu wapya. Hasa huyu alikuwa aziz, sasa amedhalilika, sio? Ar-Rasul asema mtu ambaye alikuwa ni aziz, kaa naye vizuri. Si eti kwamba hana cheo tena unamkosea heshima na unamtukana, la. Irhamu, kweni na rahma za nao. Amekosa cheo chake, amekosa mali yake, haimaanishi na wewe pia umdhalilishe. Waifa antansoma? Tayib. Umar radhiyallahu anhu alipokumbuka Ali radhiyallahu anhu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab akasema, ya Amir al-Mu'minin, inna banati al-muluk la yu'amilna mu'amalatan ghayrihin. Faqala Umar, sadaqt walakin kayf? Akaenda kwa Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akasema, ya Amir al-Mu'minin, jua ya kwamba wasichana hawa walikuwa wametoka katika nyumba ya ufalme, na wao kuwekwa katika suku kununuliwa kama vile anavyonunuliwa mbuzi na kondoo haifai, lazima tuwe na huruma na wao. Umar akasema kweli, lakini wao bado ni slaves, tutatue vipi? Ali radhiallahu anhu akasema tutafute vijana ambao watakaowachukua kama bibi zao, na vijana hao wao ni vijana wanajulikana, wana cheo katika jamii, wanaheshimika, na ni vijana ambao wana takwa, wataangalia boma hizi vizuri. Umar akasema sawa. Qala la yu'radna lilbai'i amama alawam, usiwauze mbele ya watu, usifanye hivyo. Wa innama tuqarrar qimatu ghaliyatan lilathmanihin wa yukhbaru kibaru tujjar almuslimin mimman indahu alqudra ala shiraihin wa yatimu istilam al'urud thumma tu'radu al'urud alayhin. Akatoa fikra Ali radhiallahu anhu akasema, hawa mwanzo usiwauze mbele ya watu, waitwe wafanyabiashara wanaojulikana, ambao wajulikana ni watu wa takwa, ambao wajulikana ni watu wazuri na heshima, wawe ni wenye kuwanunua kwa thamani ya juu ili wasiwachezee. Wakaitwa wafanyabiashara waliokuwa Madina na masahabi watatu wakawachukua. Mmoja akachukuliwa na Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mwingine akachukuliwa na Abdullah ibn Umar ibn Khattab, watatu akachukuliwa na Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Wote ni watoto wa khalifa. Kwa hivyo hawa wasichana japokuwa wamedhalilika, lakini wanaingia katika nyumba ambao hawa vijana na wazee wao walikuwa ni abnaul khalifa. Kwa hivyo wataenda vizuri, same level. Jambo hili wakalikubali, akapokewa. Na hivi ndio alivyoolewa mamake Ali Zain al-Abidin na Al-Hussein ibn Ali. Hasa lakini alipoingia kama mtumwa, huyu binti wa Yazdajird, mamake Zain al-Abidin, ajua vile slaves wanavyokuwa ni wenye kuwa treated, wanavyoangaliwa, wanavyofanywa, wanapigwa, wanateswa, wanakosewa. Lakini alipoingia katika boma ya Al-Hussein ibn Ali, akaona namna Waislamu wanavyotaamaliana na wafanyikazi wao na watumwa wao. Jambo hili kalainisha, na yeye wakumbuka walipokuwa wafalme, walipokuwa katika boma yao, namna walivyokuwa wakiwafanyia wafanyikazi. Akafikiria yeye pia atafanyiwa hivyo, akafikiria kwamba atakuwa mistreated. Lakini akiingia katika nyumba ya Al-Hussein ibn Ali, aona ya kwamba wafanyikazi na watumwa wanakuwa ni wenye kuangaliwa kwa heshima, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa mwongozo kwa masahaba, ikhwanuhum, qala sallallahu alayhi wasallam, ikhwanuhum khawaluhum, sio ja'alahum Allahu tahta aydikum Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu walyulbisu mimma yalbisu wala yukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Ikhwanukum khawalukum ja'alahum Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu walyulbisu mimma yalbisu wala yukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, kweli hawa wako chini yenu, ja'alahumullah, ni ndugu zenu, ja'alahumullahu tahta aydikum, ni Allah amewajalia kwamba hao leo wako chini ya mikono yenu, kesho mambo yaweza kubadilika. Faman kana akhuhu tahta yadi, na mtu yote ambaye ana ndugu yake yuko chini yake wamfanyia kazi na ni mtumwa kwake, falyut'imhu mimma yakulu, kila unachokula wewe nyumbani ndio uwapatie wao wale, kila unachovaa wewe ndio uwavishe wao. Wala yukallifuhum ma yaghlibuhum, na msiwakalifishe mkawapa kazi nyingi ambayo mtu hawezi kumaliza, mwawatesa kama ambaye mwanadamu ni mashini hapumziki. Ar-Rasul asema msifanye hiyo, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Fa in kallaftumuhum, na ukimpatia kazi nyingi basi mpatie mtu amsaidie katika hiyo kazi. Hasa huyu binti wa mfalme atarajiwa yeye ni mtumwa, amedhalilika, alitarajia kwamba akiingia katika hiyo boma atateswa kama vile hawa wanawake, kama vile walivyokuwa wakiwafanyia wafanyikazi wao na watumwa wao. Lakini akiingia ona muamala ni tofauti, kuna utu, kuna ubinadamu, kuna rahma, wanahurumiwa, wanaheshimiwa, hawapigwi. Huyu binti akapenda Uislamu, akauliza, vipi mimi naweza kuwa Muislamu? Allahu akbar. Akajiunga katika Uislamu. Alipojiunga katika Uislamu, basi Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu akamchukua kama bibi yake. Na Quraish zamani walikuwa hawapendi kupata watoto kupitia wanawake ambao walikuwa ni slaves, adone ahanjire, walikuwa hawapendi. Lakini watoto hao watatu walipozaliwa kupitia hao wasichana watatu wa mfalme ambao walikuja baadaye wakawa watumwa, Zayn al-Abidin mamake alikuwa ni slave. Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar mamake alikuwa ni slave. Na mtoto wa Muhammad ibn Abi Bakar Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abdi Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq mamake alikuwa slave, mama zao walikuwa mandugu. Na Al-Qasim Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq na Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab na Zayn al-Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, hao watoto watatu walibadilisha fikra na maoni ya wa Quraysh. Wakasema kumbe mke wako hata kama akikuwa ni slave anaweza kukuzalia mtoto mzuri. Kwa maana zamani ilikuwa ni aib, ilikuwa ni aib kwamba huyu mamake alikuwa ni slave zamani, ilikuwa ni aib katika Quraysh, ilikuwa ni jambo kubwa kwao. Lakini hawa watoto watatu Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr na Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab na Zayn al-Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, hawa watoto watatu walipokuja wakawa watu wenye takwa na iman na viongozi na watu waliokuwa na ilmu na takwa na iman. Watu wakasema kumbe mwanamke mtumwa anaweza kukuzalia watoto wazuri namna hii. Kuanzia siku hiyo Quraysh hawakuona aibu ikiwa mwanamke wako mtumwa akikuzalia mtoto, bali kiasi cha kuwa ikiwa yuko na mke, ikiwa yuwafanya naye tendo la ndoa, pale anaachilia maji, hutoa dhakari yake, tupu yake hutoa nje ili amwagilie nje, ili huyu mwanamke asipate mimba. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa aibu, akipata mimba mtoto wangu atadharauliwa, mamake alikuwa ni adon, alikuwa ni mtumwa. Sasa hii ilibadilika. Al-Hussein alipomchukua huyo akawa ni mwenye kumfanya kama mtoto, akamfanya kama ni mama watoto wake. Na Abdullah ibn Umar al-Khattab akamchukua mke wake akakaa naye kama mke wake, akamzalia mtoto kama Salim. Na Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq akamchukua huyu mwanamke akakaa naye Akamzalia Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr na Salim na Zain al-Abidin Ali na Al-Qasim. Hawa vijana watatu mama zao walikuwa ni slaves, walikuwa ni watumwa, lakini hakuna watu walikuwa wazuri wakipendwa Madina kama wao. Hasa watu wakawa maoni yao yamebadilika, haikuwa aibu tena kama mamako ni slave. Opinion ya watu ikabadilika. Ayuha alahibba, wakaishi pamoja, lakini haikuchukua muda huyu binti akabeba mimba nyingine na nyingine, na siku moja alipojifungua akapata mtoto. Mwanamke alipojifungua na damu ikatoka, alipojifungua mtoto akatoka, damu ikaanza kufunguka na haikusimama. Wasomali tunasema digfura ma digbah mahalla digbah, si ndio? Hiyo ama nimekosea? Ndivyo hivyo, sio? Digbah wakuda ama digfur waxay noqoto. Hasa huyo mama akafa kwa hiyo digbah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke anapojifungua akatoka mtoto akatoka na damu akafa, huyo mwanamke ni shahida, sio? Ni katika shuhada. Kwa hivyo haikujalisha kwamba babake alikuwa ni aduullah, haikujalisha kwamba yeye alikuwa ni mtumwa. Kilichokuwa muhimu ni kwamba alikuwa ni mwanamke anamwogopa Allah na akapata daraja ya shahid kwa tendo hiyo. Na sisi tunajua man battaahu amaluhu lam yusri'hu nasabuhu. Ar-Rasul asema ikiwa amali yako itakurudisha nyuma, hufanyi khairi, eti wewe ni kutoka Qais fulani ama kabila fulani, haitakusukuma mbele, hiyo haina thamani mbele ya Allah. Amal ndo inaangaliwa. Na mamake Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akafa namna hiyo. Sasa wekudimati. Sasa Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akaleleka katika boma ya babake, akapitia madrasa tatu. Madrasa ya kwanza alileleka katika nyumba ya familia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa huyu Zain al-Abidin akiwa yaona watu tofauti, yamuona baba yake Ali ibn Abi Talib, yamuona adhari yake Al-Hasan Sayyid Shabab Ahli al-Janna, awugis Ali ibn Abi Talib Amir al-Mu'minin Khalifat ar-Rashida, hababa yake aidhis Fatima binti Rasulillah, japokuwa alikuwa shakufa mapema. Sasa hiyo nyumba ameleleka katika boma kama hiyo. Hii ndio ikawa madrasatul ula, Baitun Nubuwa. Akaleleka katika ibada, katika takwa, katika ikhlas. Environment kando na nyumba, environment pia ikasaidia kumkuza kijana huyo. Almadrasatu thaniya Masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alileleka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mazingara mazuri kama haya yakamkuza na kumfanya mtoto huyu awe na ibada na taqwa. Zain al-Abidin madrasatun ikawa sasa katika hiyo madrasa, na anapoishi katika Madina akawa yafundishwa Qur'ani na akawa yapenda Qur'ani sana mpaka akawa ni mwenye kupata ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua kwa ilmu na taqwa aliyokuwa nayo. Lakini ikaja ikatokezea fitna, fitna kubwa ikaja ikatokezea. Babu yake Ali ibn Abi Talib akaja akauawa na Khawarij. Ikawa kuna nizaa katika khilafa ya Waislamu. Kwa mara ya kwanza baada ya kufa Ali radhiallahu anhu, serikali ikawa mbili, kwa sababu Waislamu walikuwa na serikali moja, wote walikuwa wakikuwa controlled kutoka Madina. Zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zama za Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, zama za Umar bin Khattab radhiallahu anhu, zama za Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Lakini ilipokuja zama za Ali radhiallahu anhu, serikali ikawa mbili, kukawa kuna capital city mbili, Upande moja ni Madina wakiongozwa na Ali ibn Abi Talib, na upande mwingine ni Sham wakiongozwa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Ali akauawa radhiallahu anhu, akachaguliwa mtoto wake Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu kama kwa kiongozi. Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu akarudisha serikali iwe moja, akasema hatuwezi kuwa serikali mbili, hatuwezi kuwa na Sham na hatuwezi kuwa na Hijaz. Kwa hivyo mimi nitashuka chini, wewe Muawiya kuwa khalifa ili serikali iwe moja. Muawiya akawa khalifa, ndo ikaanza dola al-Umawiya baada hapo. So mwaka 40 wa Hijra ikajulikana kama Amul Jamaa, mwaka wa watu kuwa pamoja. Ali al-Husaini al-Hasan ibn Ali akawa khalifa kwa muda wa miezi 6 peke yake, 6 months. Lakini akasema we can't continue like this, turudi kama tulivyokuwa. Mimi nitarudi nyuma, nitamwachia Muawiya kwa kiongozi radhiallahu anhu wa ardhah. Muawiya akawa kiongozi, na mwaka huo for the first time ikajulikana kama Amul Jamaa, na kwa mara ya pili ikawa serikali ni moja. Muawiya radhiallahu anhu akawa kiongozi kwa miaka 20. Alafu akamchagua mtoto wake Yazid kuwa ndo khalifa wa Waislamu, na hapo ndo shida ikatokezea. Yazid alikuwa hastahiki kuongoza Waislamu kulingana na maoni ya watu waliokuwa wakiishi zama hizo. Alipofanywa khalifa hawakuridhia. Abdullah ibn Zubair ibn Awam hakuridhia, na Al-Hussein ibn Ali akaanza kuandikiwa barua na watu wa Iraq, wakamwambia, vipi utakubali huu kijana ambaye si mcha Mungu, si mtu anayejulikana kwa takwa na khairi, vipi yeye aongoze ummatu Muhammad na wewe uko hai? Wakamwandikia barua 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 mpaka mwisho akakimbia akaenda zake Maka. Alipoenda Maka wakamfuata watu wa Iraq, wakamwandikia andika barua kila saa wanamshawishi mpaka Ali al-Hussein ibn Ali akaona kweli hatuwezi kuruhusu huyu kwa kiongozi. So al-Hussein ibn Ali radhiallahu anhu akatoka Makka akaenda mpaka Iraq, na alipokwenda Iraq ikatokezea fitna kubwa. Al-Hussein ibn Ali na mtoto wake Zayn al-Abidin alikuwa pamoja na wao, wakaingia katika vita sehemu inayojulikana kama Karbala, Karbun wa Bala. Akauawa Ali al-Hussein ibn Ali na kichwa chake kikakatwa ikabebwa hivi. Na nishawahi kutoa khutba juu ya maktali Hussein ibn Ali, iko kwa YouTube, mtu akiandika mauaji al-Hussein ataona katika YouTube. Sasa si wakati wake. Hasa Al-Hussein ibn Ali na watu wachache waliokuwa nao na watoto wake wote wanaume waliuawa isipokuwa Zayn al-Abidin. Kwa hikma ambaye Allah alitaka ili Zayn al-Abidin, familia al-Hussein ibakie. Siku hiyo huyu kijana Zayn al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa mgonjwa, akawa na homa, maradhi akamshinda, akashindwa kutoka. Vita vikaendelea, kila mtu akauawa katika familia yake, everyone in his family. Babake Al-Hussein ibn Ali, ndugu zake wote waliuawa, yeye peke yake alibakia. Baadaye akipona auliza vipi watu, aambia kila mtu amemalizwa, kichwa cha babako ile pale. Na kiongozi adhalim aliyekuwa wakati huo alichukua kichwa cha Al-Hussein ibn Ali imewekwa chini, akawa anachukua kijiti akipiga piga hivi. As-sahabi al-Jalil Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alipita pale, alipoona kichwa Al-Hussein akaanza kulia, akasema, we hii kichwa unajua thamani yake? Wallahi nimemwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akishikwa kichwa cha Al-Hussein akimbusu na akimnusa, na wewe wafanya kichwa chake namna hii. Familia walimalizwa. Zain al-Abidin pia angemalizwa, lakini kwa hikma rabbania Allah alijalia kwamba Zain al-Abidin siku hiyo awe mgonjwa na asihudhurie katika vita. Hivyo ndo akabakia Zain al-Abidin. Baadaye wakapelekwa Sham.
kwa kiongozi aliyeishi zama hizo. Wakakirimiwa pamoja na dadake ajulikana kama Sukainata binti al-Hussein na wengineo. Sukainata binti al-Hussein baadaye akaja akaolewa na Mus'ab ibn Zubair. Ayuha al-ahibba, Mus'ab ibn Zubair aliposikia juu ya Sukainata binti al-Hussein alitamani kumwoa. Baadaye akapata habari akamchukua Sukaina kama mke wake, na Zain al-Abidin akamwozesha kwa Mus'ab ibn Zubair radhiyallahu anhu wa ardah. Babake alikuwa ni Zubair ibn Awam katika ashara mubashirina bil janna. Wakapewa mali, wakaulizwa mutakaa hapa, fitna imetokezea, hasara imepatikana, makosa imefanyika, sasa tufanye nini? Sukaina na Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein wakasema hatuwezi kukaa Sham, hatuwezi kukaa Dimishq, turudisheni kule tulipotoka. Natamani kurudi katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I was born in Medina, I was raised in Medina, and I hope that I will die in Medina. Na naam, pia alikuja akafa akazikwa Madina katika Baqi' al-Gharqad. Leo ukienda Baqi', katika masahaba 10,000 waliozikwa pale, mmoja wao ni Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Wakarudishwa Madina. Wakiwa Madina, akawa ni mwenye kufanya bidii katika ilmu, akawa ni mwenye kufanya bidii katika ibada, akawa ni mwenye kufanya bidii katika biashara. Vitu vingapi hivyo? Tatu. Alifanya bidii katika ibada, akafanya bidii katika kutafuta ilmu, akafanya bidii katika biashara. Na Allah alimfungulia yote milango ya khair. Waweza kufanya bidii upate kitu na ukose, sio? Ilmu alipata, na hakuna mtu katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na ilmu kama yeye zama zake, kiasi cha kuwa Imamu Shafi'i rahimahullah asema katika watu ambao walikuwa na ilmu katika familia ya Mtume ni Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sasa Imamu Shafi'i ikiwa amemtambua akamrecognize, yaonesha kwamba alikuwa na ilmu kiasi gani. Ama ibada yake hadith wala haraj, alikuwa ni mtu wa taqwa na mtu wa kuswali. Na Zain al-Abidin alipokuwa ni mwenye kutawadha kujiandaa kuswali, atetemeka na yukuwa mwekundu na kuogopa kila anapotawadha, mpaka uso wake unakuwa mwekundu na yuatetemeka. Akaulizwa, wakana yartajif idha waqafa lis-salah, akaulizwa limadha tartajif, mbona unatetemeka, maxaa u gargariiraysaa? Akasema wayhakum ala ta'lamuna baina yaday man aqif, war waad hoogteen waa ba'deen, miyaad garanayna ciddaan hor istaagahay? Nyinyi hamujui nasimama mbele ya nani? Nasimama mbele ya Allah. Kila alipokuwa kitawadha alikuwa akikumbuka yenda kusimama mbele ya Allah. Wala ta'lamuna man unaji wa ana aqif amama al-azim al-alim al-jabbar subhanahu, hamuhisi kwamba mimi nasimama mbele ya Allah? Kwani nyinyi hamuoni ninayoyaona? Hamuhisi namna ninavyohisi? Hamujui ninayoyajua? Kwani nyinyi hamujui mwasimama mbele ya nani? Na naam, amefata wasia wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, mmoja wenu anaposwali yuwazungumza na Allah, aangalie yuwasimama vipi mbele yake. Je, wasimama akili iko mbali, wajikuna, wafanya hivi? Wasimama mbele ya Allah. Leo ukiitwa police station unaogopa, na ni mwanadamu mwenzako. Ukiitwa kwa ofisi ya chief, war chief kakuyera wadabsani. Lakini yeye hakuwa hivyo, alikuwa akihisi yasimama mbele ya Allah.
Akisema ana aqif amama al-azim al-alim al-jabbar subhanahu. Hivyo ndio ilivyokuwa swala yake. Kila akitawadha yakuwa mwekundu na kutetemeka, ajue yuenda kusimama mbele ya Allah. Katika mlango ambayo Allah alimfungulia katika ibada, alikuwa ni mtu ambaye alikiomba dua kwa wingi. Kuna watu Allah amewafungulia mlango wa dua, wakiomba hawataki kuweka mikono chini, na yeye alikuwa mmoja wao. Siku moja katika haji, mimi nishawahi kumwona shekh mmoja katika haji, mmoja katika ulama atueleza pia, kuna mtu, watu wametoka Arafa, watu wamesimama, na mwajua watu wakitoka Arafa wanaenda Muzdalifa, wakaswali Maghrib na Isha. Sasa watu watakana wapumzike, wangoje salatu alfajr kabla alfajr, wainuke wajiandae waswali fajr, kisha baadaye waomba dua, jua kabla inapotoka wawe ni wenye kuelekea wakarushe jamarat dagahtur. Hasa sema alipomaliza salatu al-isha, wallahi nilimwona amenyosha mkono hivi, akaomba akaomba akaomba, hakuweka chini mpaka salatu al-fajr. Saa zingine Allah anakufungulia mlango ya taa, mlango ya ibada, na huyu alifunguliwa mlango wa dua. Yeye alikuwa hajafunguliwa mlango wa khushu' peke yake, kadhalika katika dua Allah alimfungulia mlango. Kana yastafidhu bidua idha kana amama alkaaba mutamassikan biastariha, akienda Makka akishika nguo ya Alkaaba akiomba akiomba akiomba. Na katika dua ambayo imesikika akiomba alikuwa akisema, Rabbi laqad adhaqtani min rahmatika ma adhaqtani wa awlaytani min in'amika ma awlaytani fasirtu ad'uka aminan min ghairi wajal wa as'aluka musta'nisan min ghairi khawf rabbi inni atawassalu ilayka tawassula man ishtaddat faqatuhu ila rahmatik wa dha'ufat quwwatahu an ada'i huquqik faqbal minni du'a al-ghariq al-gharib alladhi la yajidu liinqadhihi illa anta ya akramal akramin. Alikuwa akisema, Rabbi, ewe Mola wangu, umenionjesha rahma zako nikaona rahma yako kwangu, na ukanionesha neema zako na ukanineemesha kwa njia nyingi, na mimi nakuomba bila kuwa na hofu na nakuuliza bila kuogopa. Ewe Mola wangu, nakuomba kwa unyenyekevu na nakuomba unijalie nipate rahma zako, kwani mimi nahitaji rahma zako. Sina nguvu ya kuweza kutekeleza haki zako vile inavyotakikana. Nikikuabudu namna gani bado sitaweza kufanya ibada vile unavyotaka. Na kuomba uniombe ukubali dua yangu na upokee. Mimi nakuomba mfano wa mtu ambaye amerushwa ndani ya maji, bahari wazama, hajui kuogelea. Mtu akirushwa ndani ya bahari ama ndani ya river Tana hapa na hajui kuogelea, anaomba namna gani? Kwa hofu. Asema nakuomba kama huyo ambaye alladhi la yajidu linqadhi illa ant, na hana mtu wa kumwokoa isipokuwa wewe. Siku moja mmoja katika ulama wa zama hizo ajulikana kwa jina Tawus ibn Kaysan rahimahullah, ni katika wanafunzi wakubwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, alimuona Zayn al-Abidin akiwa amesimama mbele ya Al-Kaaba na yualia na machozi, asema nilimuona akilia kwa uchungu na yuaomba dua, utafikiri anaangamizwa. Asema nikakaa nikamwangalia, huyu amekosa nini kwa Allah? Yeye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amempatia ilmu, Allah amempatia daraja, khairi nyingi yuko nayo, kwa nini anaogopa namna hii? Kwani amekosa nini? Asema Tawus ibn Kaysan, nikakaa ningojea amalize kuomba dua, wankana haiqabu uinai Namna alivyokuwa akilia mpaka nikawa na huruma naye. Nikasema akimaliza wanwani ndona nitazungumza naye nimtulize. Akamwambia, yabna binti Rasulillah, ewe mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amkusudia ayo yake ambaye ni Fatima binti Rasulillah. Raaituka ala hadhihi alhala, nimekuona katika hali hii. Walaka fadhailun thalatha arju an tuamminaka min alkhawf, na uko na khairi tatu, uko na fadla tatu, na imani haya mambo matatu yatakusaidia. Qala Zayn al-Abidin, wama huna ya Taus, ewe Taus, ni khairi gani hizi tatu waona ambazo zitaniokoa? Faqala ihdahun annaka ibnu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza umetoka katika familia na boma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, this is a plus for you. Wathania shafa'atu jaddika lak, na la pili babu yako hawezi kukubali uingizwe motoni kesho siku ya Kiyama, lazima atakutetea wilkan awuban uwe. Jambo la tatu akasema rahmatullah, rahma za Allah. Mi naona haya mambo matatu yatakana ikutulize usio na hofu. Akampatia jawabu haya mambo matatu, akamwambia ya Taus, inna intisabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yu'minuni ba'da an sami'tu qawluhu ta'ala fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Baada ya kusikia mimi eti ni kutoka familia na mimi ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sioni kinisaidia. Kwa nini? Akaambia kwa sababu Allah yuwasema katika Qur'ani, fa idha nufikha fi ssur, as-sur ni tarumbeta itakapopulizwa siku ya Kiyama, na Kiyama itasimama. Allah asema fa idha nufikha fi ssur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, hakuna ufamilia na nasaba itasaidiana, kila mtu yuko kivyake. Hasa vipi watarajia mimi niseme ni kutoka familia Mtume niwe ni mwenye kukaa hivi bila wasiwasi? Na Allah tayari asema siku hiyo ikija, kila mtu rabbi nafsi nafsi, yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Sasa mimi kutoka familia Mtume vipi itanisaidia? Na Allah tayari ashatuambia. Akaambia kweli, you have a point. La pili akasema amma shafaatu jaddi li, ama babangu kunifanyia shafaa. Shafaa ni kumtetea mtu, war ninkan haloo gargaar, war qofkan garab haloo noqdo, ni kumtetea, kumfanyia shafaa. Huyu mtu hawezi kujizungumza, hawezi kuzungumza ama hawezi kujitetea, umeamua kumtetea. Hasa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kutetea watu siku ya Kiyama, ash-shafi'u al-mushaffa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na namuomba Allah katika majlis hii Allah atupatie shafaati Rasulillah. Semeni amin. Sisi na wazazi wetu na Waislamu wote, semeni amin. Asema hata kama Rasuli atoa shafaa, atakuwa ni mwenye kufanya shafaa, lakini labda shafaa yangu atakatazwa, kwa sababu qala wa amma shafaatu jaddi li fa inna Allah ta'ala yaqul wala yashfa'una illa liman irtada. Mpaka Allah awe umepata radhi zake ndipo ataruhusu ufanye nini? Upate shafaa. Kama mimi sijapata radhi za Allah, siwezi kupata shafaa ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia kweli, you have a point. Amma rahma za Allah, qala wa amma rahmatahu ta'ala fahuwa yaqul inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahma za Allah iko karibu na ya wale ambao wanaokuwa na ihsan katika ibada na wanafanyia ihsan waja wa Allah. Sasa kama mimi sifanyi ihsan, sifanyi itqan katika amal, an a'budu Allah kaannani arah, na pia sifanyie ihsan makhluq, adomi ilahi mawanaji, rahmad ilahi mahila ina naftayda u dadaalo waayo. Mimi lazima nijifanyie bidii. Hapo Taus ibn Kaysan akasema you have a point. You have a point. Katika mambo ambayo alikuwa akifanya, tumesema alikuwa akifanya Swala yake, tumeeleza juu ya ibada yake, dua zake, alivyokuwa akifanya haji. Kuna kisa alipofanya haji, tutakuja tutaangalia amazing kisa, kisa cha ajabu. Lakini kabla hapo, sadaka yake ugaanfurna, alikuwa akiwasaidia watu sana, akitoa sadaka dhahiran, wakati watu wanapoona, ghaiban au shahadatan, mbele ya watu na pia bila watu kujua. Ahibati fillah, kuna mtu katika Madina alikuwa akiwalisha maskini na ilikuwa haijulikani ni nani. Kivipi? Wale ambao walikuwa ni masakini katika mji wa Madina, mama hana mtoto, afwan, mama amefiliwa na mme wake, mjane, armala, mwana nago odayga ka dhintay maxaa la dhahaa? Garoob miya? Maxaa la dhahaa sheekh?
Yani
Al-armala, garoob, garoob miya?
haa garab. Haa.
Bas garoob tii la fura u malayn jiray, mid la fura pia garoob ma la dhahaa?
Agooleyna waa la dhahaa.
Waa la dhahaa soma garoob. Alhamdulillah. Wanawake ambao wamepewa, ambao waume zao wamekufa, alikuwa anaenda katika nyumba yao usiku akiwawekea chakula. Hasa mwanamke o ni laana qofu shaqeynaya inahaysan, akifungua mlango aona cha asubuhi, anaona chakula iko pale, hajui nani ameleta. Maskin ambaye ajaribu biashara yake lakini hapati ya kumtosha, akifungua mlango asubuhi aona chakula amewekewa pale sadaka, na saa zingine amewekewa pesa. Mayatima, mama akifungua, ambaye analea mayatima wake, akifungua mlango asubuhi, watoto wakienda fajr msikitini, aona kuna chakula na labda kuna pesa amewekewa. Sasa watu Madina hawajui ni nani alikuwa akifanya hii, nobody knew. Na ilikuwa zaidi ya nyumba 100 katika Madina. Kuna mtu anakuja usiku na kuweka, haijulikani ni nani, mpaka siku alipokufa Zayn al-Abidin Ali ibn al-Hussein, ndo hiyo chakula ilisimama. Hakuna tena mtu alikuwa akifanya hivyo. Ikajulikana kwamba ni nani alikuwa akileta chakula hizo, Zayn al-Abidin. Bali walipokuwa ni mwenye kumuosha alipokufa kabla kumzika, na mwajua mtu anapozika hufanyiwa ghusl, sio? Kisha akavishwa kafan, huogeshwa akafanywa ghusl, akavishwa kafan, kisha akaswaliwa janaza, kisha akafanywa dafna, akazikwa. Sasa wale ambao walikuwa wakimuosha wakaona alama katika mabega yake, wakasema huyu kwani alikuwa ni hamali akibeba vitu? Kuna watu wanafanya kazi ya hamali katika mji huu, wanabeba vitu, container ikija wanaweka kwa duka, sio? Nenda siku moja mvue garab kisifiri, angalia mabega yake. Mtu ambaye anaweka vitu hapa na kushukisha chini, mesha madhowe inakota inakuwa ni nyeusi kwa sababu ya namna anavyobeba. Kesho nendeni katafuteni mtu ambaye anabeba mzigo kila siku kwa mgongo, mwambie hebu kidogo, nataka kuangalia mgongo wako, kuna alama, kwa sababu digba fariso, kuna damu hukaa mpaka inakuwa nyeusi. Hasa marka maiti la baka walipokuwa kiosha mwili, wakifika hapa wanasema mbona huyu mabega yake nyeusi, kwani alikuwa ni hamali? Kumbe usiku alikuwa akibeba yeye kwa mgongo kwa miaka kadhaa, anazunguka na kuweka, hata hamtumi mfanyikazi. Alikuwa na sadaqatu sir, na hivi ndo alivyokuwa akiishi katika Madina. Huyu ndo Zainul Abidin. Na kwa nini lazima tufanye sadaqatu sir? Kwa sababu katika sababu ya Allah kukuepusha na suul khatima, mwisho mbaya, ni kuwa na sadaqatu sir. Khatima hun ma kaabsanaysa, unaogopa ukufe katika khatima mbaya, kithirisha sadaqa ya sir na mtu asijue, iwe baina wewe na Allah. Kithirisha sadaqa ya sir, fa innaha tub'iduka an masari su, inakuepusha na mwisho mbaya. Khatima hun bukafugin a'mali ya sir, khasatan sadaqa ya sir. Hivi ndo alivyokuwa Zain al-Abidin.
Zayn al-Abidin alikuwa na akhlaq nzuri, ibada, iwe ni sala, iwe ni sadaqa, iwe ni dua, iwe ni haj. Alikuwa front line katika ibada. Kadhalika katika akhlaq, mtu ambaye anayemkosea yomsamehe. Sikizeni hii kisa. Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ni cousin yake Ali ibn al-Hussein ibn Ali. So Al-Hasan alikuwa na mtoto pia amemtolea Al-Hasan, na Al-Hussein mtoto wake amemtolea Ali Zain al-Abidin, ajulikana kwa Zain al-Abidin. Na kwa sababu ya jina hii, kwa sababu ya ibada yake na takwa yake akaitwa Zain al-Abidin. Sababu ya kuitwa Zain al-Abidin, maana Zain al-Abidin wa quruhda ibadada, uzuri wa ibada. Yani ukimuona Ali ibn al-Hussein ibn Ali namna anavyofanya ibada, wewe utapenda ibada. Utasema kama mtu atakana muabudu Allah, basi amwabudu kama Ali ibn al-Hussein ibn Ali anavyomwabudu Allah. Ndipo akaitwa Zain al-Abidin. Wa magaluhudaji, hakutolewa na babake wala mamake. Hasa hu Zain al-Abidin alikosana na Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib al-Ma'dherwi, law wala kala dal mandugu wawili. Qala hadathat baini wa baina ibn ammi Jafwa. Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu asema ilitokezea shida baina mimi na mtoto ammi yangu Al-Hussein Ali Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein. Qala fadhahabtu ilayhi wa ana atamayazu ghaydan minhu wa kana Zain al-Abidin jalisan fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hawlahu ashabuhu. Asema nikaenda nimweke sawa, nikamtafuta, nikamwona Zain al-Abidin amekaa ndani ya msikiti fi masjidi Rasulillah na yuko pamoja na marafiki zake. Nikaanza kumgombeza mbele ya watu. Qala fa aghladhtu lahu bilkalam, nikamkuwa mkali na kumwambia wewe ni hivi, wewe ni hivi, mbele ya kila mtu. Adig maanta qof hadduu dadka hortooda kugu cay maxaad samayn? Na watu waliokuwa karibu naye wasema mbona huyu anamkosea ndugu yake, ilma adhair soma si ni cousins hawa. Qala fa aghladhtu lahu bilkalam falam yarud aliyan bi ayi kalima. Ali aliangalia chini akanyamaza, hakunijibu. Asema nikaenda zangu. Falamma kana al-layl, ilipofika usiku, idh bitariqin yatruqu albab, usiku nasikia baada al-isha mtu anabisha mlango. Fafatahtu fa idha bi Zain al-Abidin yaqifa amama babi, mara namwona Zain al-Abidin amesimama mbele yangu. Yaqifu amama babi wama kana indi shak annahu jaa yaruddu ala kalami, na nikajua kwamba hapa amekuja kunitia adabu na mimi inu iga arsado uyimit. Saa zingine mtu anakukosea watsika amusaisa unanyamaza, lakini baadaye was'ini radha kansoma, wacha nimwendee. Hasa yeye akafikiri Zain al-Abidin amekuja kulipiza, labda yale maneno amestahimilia, lakini imemchoma, akasema mimi siwezi kulala, wacha huyu mwanzo nimweke sawa. Sasa Umar alifikiria hivyo, asema fa idha Zain al-Abidin yaqifa amama babi, namwona amesimama mbele ya mlango wangu. Wama kana indi shak annahu jaa yaruddu ala kalami, na sikuwa na shaka amekuja kulipiza na kujibu yale niliyomwambia. Faqala, akaniambia, ya akhi in kunta sadiqan fima qulta li faghafara Allahu li wa in kunta ghayra sadiqan faghafara Allahu lak wassalamu alaykum. Asema yale maneno uliyosema mbele ya watu juu yangu, ikiwa ni ukweli umesema kwamba mimi ni mtu namna hiyo ulivyonisifu na mimi ni mbaya namna hiyo, basi Allah nisamehe, naomba Allah nisamehe. Na ikiwa umesema uongo, Allah akusamehe. Salamu alaykum. Akaenda zake. Qala wa madha yaqulu al-Hasan falahiqtu bi wa qultu la jurm la udtu ila amrin takrahu faraqa li faqala wa anta fi hilli mimma qulta li.
Asema Al-Hasan, najua mimi ndo nilimkosea, lakini aliponiambia hivyo, kama yale mimi uliosema juu yangu ni ukweli, naomba Allah anisamehe, na kama wewe yale uliosema juu yangu sio ukweli, ukaniaibisha mbele ya watu ben abur, wewe umenisingizia uongo, Allah akusamehe. Wako akaenda zake. Asema nikasikia vibaya, nikajua nimemdhulumu. Asema nikamfata, falahiktu bihi, wankagare, nikamwai, wa qultu lahu la jurm la udtu ila amrin takrahu, kuanzia leo sikukosea wala sikuudhi, tusameheane, iafi. Faraqa li, akawa na huruma na mimi. Faqala wa anta fi hilli mimma qulta li, wanku afi wa hukuma histi, kwa sababu yale aliyosema hayakuwa ni ukweli, sio hivi ndio ilivyokuwa. Kisa nyingine juu ya akhlaqi yake, ruya yasemekana ya kwamba anna rajulan tabi'a Zayn al-Abidin al-Imam Ali ibn al-Husayn ibn Ali hina kharaja min al-masjid, kuna mtu alimfuata kwa nyuma alipotoka masjidi Rasulillah, faja'ala yashtumuhu, huyu mtu akawa yamtukana Zayn al-Abidin, yamtukana yamtukana, wa Zayn al-Abidin la yarud, na Zayn al-Abidin yamwangalia, hakuna kitu yazungumza, yanyamaza. Warniyo sabarkaas Allah nasihi, hiyo ni kitu ngumu. Dulqaadkaasi sabarkaas Allah nasihi, sio ni kitu ngumu sana. Qala falamma faragha ar-rajul ijtama alayhi an-nas yuriduna darbahu litamadihi ala al-imam. Baada ya kumtukana na kumkosea heshima na Zain al-Abidin hajibu, watu shab kibakae, watu wakakasirika, war ninkan aan edbino, wakataka kumpiga kumtia adabu namna alivyomkosea Zain al-Abidin. Zain al-Abidin anaona mtu yavutwa na yataka kutwangwa na kupigwa, akasema da'uhu da'uhu inna alladhi dhakartahu huwa ma ta'lamuhu wa ma satarahu Allahu alayya akthar. Asema waxaad igu tilmaamtay igu sheegtay waa waxaad adig kuu muuqdo aad aragtay, waxa kaa qarsoonaa ka badan xumaantidan qabo. Subxaan Allah. Akamwambia yale ambayo umesema ubaya juu yangu ni yale uliyoona, kuna mengi ambayo haujaona Allah amestiri, leo ungeona ingekuwa ni mbaya zaidi. Kwa hivyo I deserve nitukane. Yule aliposikia hivyo uhishode, akamwambia alaka haja ya rajul, wax ma jeclaan lahayd inaan kuu qabto, waa caysnaysaa, lakini labda uko na shida nikusaidie. Fakhajala arrajul, yule mtu akaona haya. Zain Abidin akamwita, ambia kale, akaambia njoo. Amemtukana, amemkosea, ataka kupigwa, akazuia dadku kaili, akamwita akaambia njoo, akaambia apewe pesa, aangalie hala unajio, akampatia 1000 dirham, akaambia ort. Yule mwanamume hakuamini, akasema ashhadu annaka ibnu rasulillah, ashhadu annaka ibnu rasulillah. Hii hakuna mtu aweza kufanya, wallahi mimi nakubali wewe ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio ilivyokuwa akhlaqi yake. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na mali nyingi, na mali yake Allah alimfungulia, aliitumia katika kusaidia wasiojiweza. Naona wakati umeisha, lakini naomba nimalize kwa kisa hii. Meqa saa kadha laba saa, saa mbili sio sawa? Afwan idigu dheereen inshallah. Tayib, katika kisa cha Zain al-Abidin ambao ulama hutaja, Zain al-Abidin alikuwa akipendwa na watu sana sana sana, na alikuwa akipendwa kwa sababu ya takwa yake, akipendwa kwa sababu ya rahma zake na huruma yake na akhlaqi yake na ibada yake na ilmu yake, yani khairi nyingi alikuwa amekusanya Zain al-Abidin. Sasa siku moja alikuwa ameenda katika tawafu. Sasa kulikuwa na mmoja katika familia ya Bani Umayya, Hisham ibn Abdul Malik. Na Hisham ibn Abdul Malik alikuwa ndo wali al-ahd, ni kama vice president. Alipokufa khalifa, yeye ndo akawa khalifa. Hasa watu walikuwa wakimheshimu, na wakimheshimu kwa sababu wanajua he's next in line, yeye ndo wanasema Wali al-ahd, yeye ndo next in line, yeye ndo anayesucceed khalifa akifa, yeye ndo anakuwa khalifa. Hasa kila mtu alikuwa akijileta karibu kwake, na alipokuwa akija akifanya haji watu wengi wanamfuata, na alikuwa na marafiki wazuri na wabaya. Alikuwa na washairi, watungaji mashairi, miongoni mwao alikuwa ni Farazdaq. Farazdaq alikuwa ni mtungaji mashairi, na wenye kutunga mashairi zama hizo walikuwa wana muhimu kwa wafalme na viongozi. Kwa sababu gani? Zama hizo news, habari ilikuwa ni kupitia mashairi. So kitu inatokezea, mtu anatunga mashairi na hiyo maneno inaenea kila mahali. Hiyo ndio ilikuwa source of news. Sijui kama inaeleweka. Sasa kwa hivyo walikuwa na mashairi. Sasa huyu alikuwa na Farazdaq, na Farazdaq walikuwa akijulikana kwamba hakuwa mtu wa istiqama, hakuwa ni mtu ambaye alikuwa akijulikana kwa dini, ni mtungaji mashairi. Na Allah amezungumza juu ya mashairi, asema washu'arau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la ya'lamun. Hata Allah amewataja dadka hao watu ambao wanaotunga mashairi, saa zingine they are just, wanaita they are just gun for hire. Wewe ukimpatia pesa anakutungia mashairi, sio? Na sasa iko saizi iko. Si tukiwa na harusi wanawake wa Buramburu wanapewa pesa watunge mashairi, sivyo? Alafu wanamsifu irka la garsina kof. Si iko mpaka sasa au bado ni shuara? Ama hakuna Buramburu hapa? Iko. Mimi harusi yangu Garissa sikufanya Buramburu. Alhamdulillah. Kwa hivyo almuhim, hao shuara walikuwa wakilipwa, walikuwa wakitunga mashairi, na wakati huo walikuwa na umuhimu kwa sababu wao ndo walikuwa wakitumiwa kueneza habari. Kuna kitu yatokezea, wanatunga mashairi hapo hapo, na hiyo habari inaenea kila mahali. Umesikia mashairi mpya imetoka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa huyu alikuwa na mshairi mkubwa zama zake ajulikana kama Al-Farazdaq. Sasa huyu Hisham ibn Abdul Malik ambaye he was next in line kwa khalifa, alikuwa na yeye kama mshairi wake, alikuwa akimwangalia, akimhudumia, na Farazdaq akipewa kitu kidogo anatunga mashairi hapo hapo. Sasa siku moja Hisham ibn Abdul Malik alienda haram akiwa kusudia haji, na katika hali ya tawaf akajaribu kugusa Al-Hajarul Aswad. Kila akijaribu watu wengi hawampishi, kila mmoja anataka, anajitakia mwenyewe. Ni kama vile sasa ukienda ukifanya tawaf, kuna mtu atakuambia uingie Hajarul Aswad, si kila mtu anapigania. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, hakuna mtu anakupa fursa. Hasa yeye kila akijaribu haingii, alikuwa afikiria kwamba yeye ataheshimiwa warboqorki wa halo ogola, lakini hakuwa. Kila mtu asema sikupatii fursa. Katika hali kama hiyo asema waraghaba hadatha anna wali al-ahd Hisham ibn Abd al-Malik ata masjid al-haram yuridu al-hajj waraghiba bitaqbil al-hajar al-aswad فأخذ الجند بدفع الناس ليفسحوا المجال للأمير ليقبل حجر الأسود والناس تزاحموا على تقبيلهم أو على تقبيل الحجر الأسود. ثم سمع الناس أصوات تهليل وتكبير من أحد أبواب الحرم. Katika kisa iliyotokezea ni kwamba Zayn al-Abidin alifanya haji mwaka moja na huyu Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, na huyu Hisham akatumia maaskari wake wa push push wampishe ili aweze kubusu Hajarul Aswad, lakini watu hawakuruhusu, kila mmoja akipata fursa ajipatia yeye, mpaka mwisho watu hawakumpatia njia. Akaenda akakaa kando baada ya kufanya tawafu. Mara watu wakasikia sauti ya mtu anayekuja akisema labbaik Allahumma labbaik, wakiangalia wanamwona Zainul Abidin. Qala fatawaqafa at-tawaf wa nadhara an-nasu tijaha as-sawt, watu wakasimama wakajua huu ni Zainul Abidin, wakasimama. Fawajadu rajulan jamila al-manzar wasiman alayhi as-sakinatu wal-waqar yasiru fi kawkabatin min ashabi wan-nasu taftahu lahu at-tariqu hubban lahu. Akifanya tawaf akisema labbaik Allahumma labbaik, kisha akiwa ni mwenye kufanya tawaf akisema subhanallah alhamdulillah katika tawaf.
Kila mmoja akiangalia sema huyu mtu mwenye kuwa na sura nzuri, ana utulivu, yavutia, ana utulivu, yuko na watu kadhaa wa rafiki zake, wakimwona kila mmoja anampisha njia. Sasa Hisham na Abdul Malik bin Marwan akiona, yuona yeye ambaye ndo next in line khalifa, na akaja kuwa khalifa, watu hawakumpisha njia, na huyu yapishwa njia kidogo, kama watu wa Nairobi wanasema aka catch feelings, ukahumad ukadankhade. Sasa wanasu taftahu lahu tariqu hubban lahu, si ati kwamba watu wanamfungulia njia kwa sababu ya kuogopa askari kama Hisham ibn Abdul Malik. Watu wanamfungulia huyu njia bila askari kwa sababu wanavyompenda na kumheshimu. Hata wasala ila hajari al-aswadi wa qabbala, mara amefunguliwa, nani mpishe mpishe, watu wanapishana, wanaambia huu ni Zainul Abidin, Zainul Abidin. Watu wakamfungulia njia mpaka akafika kwa Hajar al-Aswad, akabusu Hajar al-Aswad, akaenda zake akifanya tawafu. Sasa Hisham ibn Abdul Malik yuaona na yuwajua huyu ni Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, akajifanya hamjui, kama ni mtu hajulikani. Akasema, man hadha alladhi akramahu an-nas, nani huyu ambaye watu wanampisha pisha njia, who is he? Sasa watu wanajua kwamba kila mtu yamjua kwamba ugarana asaga inkirai, lakini ukahuma shekala sikana kwa sawa, akawa hafurahi, akataka kumweka chini, kumuonesha warnika ya wai, huu ni nani ambaye watu wanampisha pisha, na he knows him, amjua, ajua kwa ni Zain al-Abidin. Hasa watu wakajifanya wana expect, wajua huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad kadha wa kadha. Farazdaq akakasirika, akatunga mashairi hapo hapo. Alipotunga hiyo mashairi, Hisham akakasirika Abdul Malik akaambia, wewe uko na mimi ama uko nayo? Mwanzo mtieni kwa jela. Farazdaq alipoona hivyo akamjibu, akaambia, huyu humjui, miyad inkiraisa hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu, huyu ni yule ambaye mahali akiweka mguu ardhi inamjua, na Kaaba inamjua, na haram inamjua, na dunia nzima inamjua. Hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim hadha at-taqiyu an-naqiyu at-tahiru al-alamu, huyu ni mtoto wa aliyekuwa khairi zaidi katika ardhi hii, naye ni mtoto wa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu hadha taqi ni mtu mcha Mungu, an-naqi aliyekuwa msafi, at-tahir aliyotakasika, al-alamu ambaye kila mmoja humjua. Hadha ibnu Fatimatin in kunta jahiluhu, hadha ma garanis ukisema humjui, huu ni mtoto wa Fatima binti Rasulillah. Bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, babu yake ndo alikuwa ndo khatimul anbiya. Vipi wasema humjui? Qala walaysa qawlaka man hadha bidhairihi alurbu ta'rifu man ankarta walajamu, na wewe kusema kwamba ninka waayo huyu ni nani, haimdhuru, kila mtu anamjua duniani. Warabu wanamjua na wasiokuwa Warabu wanamjua. Akamwambia, ikiwa hujui akhlaqi yake, ni mtu ambaye anayekwenda kwake kutaka msaada hamwambii no, amsaidia kila mtu. Ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'am. Asema huyu hajui kusema la, anayekwenda kwake hajui kusema la. The only word ya kusema la amesema ni katika ashhadu an la ilaha illa Allah. Qof mai maba dahava su gacan furayn, anayekuja anamsaidia. Na lau ingekuwa pia kuna njia kuepukana na ashhadu an la tuweke naam, angesema naam, lakini la moja anayesema katika maisha yake ni ashhadu an la ilaha, lakini anayekuja kwake hajawahi kurudisha nyuma. Akamwambia katika khairi aliyomwambia, mpaka jamaa akasikia vibaya. Yani mashairi nimerukaruka, lakini asema hadha alladhi ta'rifu albatha'u wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibn khairi ibadillahi kullihim Hadha at-taqiyu an-naqiyu at-tahiru al-alamu hadha ibn Fatimatin in kunta jahiluhu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu walaysa qawluka man hadha bidairihi al-urbu ta'rifu man ankarta wal-ajamu. Ikaendelea mashairi na kuendelea na kuendelea. Farazdaq aliposema maneno haya, habari hii mashairi ikaenea kila mahali. Hisham ibn Abdul Malik akakasirika, akamwambia, mbona wewe hunitungii mashairi kama hiyo? Lacag baan ku siiyay, waxaan oo kale maxaa aniga igu qori weyse? Akaambia mtieni ndani ya jela, akafungwa ndani ya jela, akatiwa ndani ya jela. Ayuha alahibba, Zain al-Abidin aliposikia kwamba huyu Farazdaq ambaye alikuwa akijulikana si mtu wa istiqama, bali wengine walikusema alikuwa ni mtu fasik, aliposikia kwamba kuna mtu amefungwa kwa ajili yake, akatumana salamu, akamtumia pesa, akamwambia Farazdaq, wallahi sikufanya kwa ajili ya dunia, dunia huyu yuko naye, lakini nimefanya kwa ajili ya Allah na mtume wake. Akamwambia, na mimi nimekupatia kwa ajili ya Allah, basi chukua. Hapo ndo Farazdaq akakubali. Baadaye Farazdaq akiwa ndani ya jela akaanza kutunga mashahiri wamtukana Hisham, akaogopa, akamwachilia. Huyu ndo Zainul Abidin, huyu ndo Zainul Abidin. Alikufa katika mji wa Madina, akazikwa katika Baqi' al-Gharqad. Ni mtu mwema ambaye wema wake unaposikia juu ya Zainul Abidin, kalbi kudalala, moyo wako ina melt, inalainika unaposikia kwamba kuna watu walitembea katika ardhi hii mfano wake. Allah alimfungulia katika ilmu, Allah alimfungulia katika ibada, Allah alimfungulia katika taqwa, Allah alimfungulia pia katika biashara. Hakuna khairi Allah hakumpatia. Alipitia mitihani makubwa, watu wote familia yake waliuawa, wanaume wote, na babake kichwa chake kimekatwa, lakini alikuwa na subra na akawa ni mwenye kuridhia amri ya Allah na akaendelea na maisha. Allah akampatia daraja ya juu. Ufalme na uongozi hakutafuta, aliwaachia Bani Umayya, akaendelea na ibada yake na Allah akamtukuza. Tungesema mengi juu ya Zain al-Abidin, lakini naona imefika saa 2 kamili. Naona hii ni qadri al-kifaya insha Allah. Hii darsa moja hatujampatia haki yake, hatujampatia haki yake. Lakini katika majina mazuri waweza kumpatia mtoto wako ni Zain al-Abidin, Zain al-Abidin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Na sisi tuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tuomba kwa rahma zake, kama vile alivyomfungulia ilmu Zain al-Abidin, na sisi Allah tupatie ilmu. Kama vile Allah alivyomfungulia ibada na takwa, na sisi Allah tujalie tupate ibada na takwa kama yeye. Kama vile Allah jalla jalalu alivyomfungulia riziki ya halali yenye baraka, na sisi Allah tufungulie riziki ya halali iliyokuwa na baraka. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomfungulia takwa na khauf na rahma na husnul khuluq, tabia nzuri aliyokuwa naye, na sisi pia Allah tupatie tabia nzuri kama yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni katika wale ambao wanaofuata njia salafu salih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala taj'al minna wala fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih awladana wa awlad almuslimin. Allahumma aslih awladana wa awlad almuslimin. Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum dhurriyatan tayyiba. Allahumma ighfir lana wa li jami'i almuslimin walmuslimat walmu'minina walmu'minat الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا أجمعين واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال إخواننا في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.